Bado basi ni kama ilivyokawa kama ilivyoada ndani ya nyumba tena hapa, sauti ambayo unasikia mitamboni ni ya The Chosen One Night King Lavoko. Wasema miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuitawala dunia kwa miaka ya sasa hivi karibuni imekuwa ni smartphone, yani wanasema simu mtelezo. Lakini leo niko na miongoni mwa bonge la story kutoka mjini Seoul pale Korea, au sio? Wasema ni juu ya bidada ambaye aliweza kupoteza simu yake, na hiyo simu iliweza kugeuka kumletea kizaazaa kikubwa, kwani aliweza kujikuta ameweza kuingiza familia yake nzima katika matatizo pamoja na kupelekea marafiki zake waweze kupoteza maisha. Bana, kumbuka Ijumaa tuko nayo siku ya kesho rasmi. Leo nimeamua nikupe advertise tu kwa sababu ya muda mrefu sana sikuwa hewani, kwa hiyo mambo yalikuwa hayajakaa vizuri zaidi. Sasa tuko na hapa, tunakuja nayo kabisa katika siku ya Jumatatu, tutakuwa nayo live pale. Wasema ni juu ya bidada ambaye alifanikiwa kupoteza simu yake na hivyo ikakotwa na mtaalamu mmoja wa IT. Yeye aliamua kuitumia hiyo simu kwa manufaa yake binafsi, hivyo baadaye ilikuja kusababisha vifo vingi sana na maafa makali sana katika hiyo familia ya bidada ambaye alipoteza hiyo simu. Sasa tutakwenda kujua nini ambacho kimejificha katika tamthilia bomba sana ya pa. Kumbuka siku ya Jumatatu tutakuwa live inapigwa kizazi zaidi na Falu kutoka GC Production. Usipange kukosa miongoni mwa zile story bomba ambazo nimeamua nikusogezee kwa mwaka huu 2024 mwishoni mwishoni, ikiwa ni kama bonus na sub na surprise katika katuni yetu ya YouTube ni hii hapa, miongoni mwa kazi moja bomba sana hiyo. Jina tutakwenda kulijua rasmi tutakapokwenda kuianza, lakini kizaazaa sana, bonge moja la tamthilia kutoka mjini Seoul pale Korea, alafu litasimamiwa na mimi mwenyewe. Cha msingi turn on notification, new thing coming soon. Au sio? Kizazi baba.